People, we are one community. We are one, shida zetu ni shida moja. Shida ya Mkikuyu ni shida ya Mmeru. Shida ya Mmeru ni shida ya Mwembu. Kwa hivyo sisi wote ni watu moja. Na tuko nyuma ya kiongozi mmoja anaitwa Rigathi Gachagua. Na tuko nyuma ya chama moja inaitwa DCP. Ndio maana hata nimesikia Kamamu ameongea mzuri sana. Kamamu umeongea mzuri sana. Lakini sasa ndio ikuwe mzuri zaidi, ingia kwa chama mzuri kama chama ya DCP. Si unaona chama yangu ni chama mzuri kwa sababu iko na secretary general mdogo, mtu mwenye mnaelewana lugha kidogo. Sasa Kamamu, we nawe ri, ingira kiama kiega. Ndio maneno iende sawa sawa. Mwisho, tangia tulipopatiwa uhuru, na mimi nimesikia William Ruto akipiga kelele anasema ati anataka kumaliza maneno ya goonism. Itakuwaje William Ruto? Unatuambia unataka kumaliza maneno ya wahuni, na kwa cabinet yako, mmoja kati ya waziri wako ni waziri wa wahuni, is the minister for goons and coordination of state terror. Itakuwaje unataka kumaliza goons na waziri yao anakaa kwa cabinet yako, anaitwa Kipchumba Murkomen? Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact, si Murkomen, anaitwa Murkomeno. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana. Kama William Ruto angependa tuamini, anaweza kufukuza hawa goons. Afukuze Murkomen kwanza, atafute kama lazima aweke Mkalenjin, si atafute tu mwingine mwenye anaweza kusaidia Kenya. Wamekuwa wengine wengi ambao walikuwa wanafanyia kazi Kenya yetu. Na wewe Murkomen, mimi hata sijui nikuambie nini. Sijui nikuambie nini. Nilikutana na mtu mwenye alikupatia kazi, wewe Murkomen. Anaitwa William Ruto. Mimi kijana, unajua mimi nasikia unasema maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi yako mbali. Wachana na Rigathi. Mimi mwenyewe, kijana mdogo, niliangalia mwenye alikupatia kazi, nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia akiwa, si akiwa nyumbani. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia, "Wewe William Ruto, wewe," yeye mwenyewe. Ama mkuniona Ol Kalou. Nikamwambia, "Wewe ninakuheshimu lakini," si nilimwambia? Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani? Wewe ni nani Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana. Wewe ni mtu unajua, sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani? Nitampatia nani? Tutatafuta tu mtu hapa. Oh, nimepata kwanza mtu wa mandevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye. Kwa sababu hao ni watu wadogo sana. Mimi kazi ambayo nimebakisha hapa Kenya, nilipatiwa kazi ya kung'ang'ana na Ol Kalou, tuling'ang'ana. Your Excellency Rigathi Gachagua, kazi yangu ni tatu nimebakisha peke yake. Peke yake. Kazi ya kwanza, kusukuma chama ya DCP kama Secretary General. Nihakikishe tumepata wabunge 130. Nipate governor 20. Nipate senator 20 na woman rep 20. Hiyo ndio kazi yangu. Na MCA 700, wengi wote niweke hapa MCA 700. Na kwa hiyo 130, wasaliti hawatakuwa. Wote ninafungia nje. Wao wanakaa huko nje. Kazi yangu ya pili ni kuhakikisha nimesukuma wewe mpaka ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo nitaweka bidii na nitaweka bidii sana. Na wewe uliona, si lazima uende campaign. Unaweza kaa Wamunyoro na uamkie kwenda State House. Unaweza kaa Wamunyoro na uamkie kwenda State House. Si ulinipatia mbunge huyu, nimekuletea akiwa mbunge. Unaweza kaa Wamunyoro. Captain asukume hapo akiwa na Imanyara na mimi nisukume pande ile ingine na Kenya mzima ukuwe rais. Kazi ya tatu, wakati unakuwa rais, Kasongo anaenda nyumbani. Sasa hiyo ni kazi mzuri sana. Mimi nimefurahia sana, mimi nimeshukuru sana. Kabla Thursday ya tarehe 16, speed ya kufukuza William Ruto ilikuwa 80 kilometers per hour. Ilipofika jioni, sasa speed iko 120 kilometers per hour, na gari yake haina brakes, lazima isimamie Sugoi. Najua tuko na wabunge wengi tu wakuja tu waonekane, kwa sababu walikuja tu wabunge. Unajua, kujeni tu wabunge muonekane, wenye tumekuja pamoja. Kujeni tu wabunge tafadhali. Najua hii ni jeshi yetu ambayo tunafanya na kazi na itusaidia pale Ol Kalou, wabunge wetu ambao tulikuja nao. Najua mtapatiwa nafasi kusema pale nje, niwatambue tu. Yeah, inasemekana hivyo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kaguchia, ni mbunge wetu wa Mukurweini huko Nyeri. Mpigieni makofi. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamande Mwafrika, ni mbunge wetu wa Roysambu huko Nairobi. Mpigie makofi. Huyu anaitwa Senator Joe Nyutu, ni senator wetu wa Murang'a, striker wetu mzuri sana. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya Bazenga, ni mbunge wa Embakasi North, anakuwa governor wetu wa Nairobi huko Nairobi. Huyu anaitwa Sammy Douglas Kamau Waweru, ni mbunge wetu brand new, hatujatoa hata makaratasi. Makaratasi yanatolewa Tuesday, ndiye anaenda kura Biblia, mbunge wetu mpya wa Ol Kalou. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gichuhi, ni speaker wetu wa Nyeri County Assembly. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, SG. Sasa mnajua kuna kazi ilituleta hapa ambaye ni ya kutoa pesa, lakini Utie nje tiri ene. Si sawa sawa? Sasa nataka pia kuonyeshana jeshi ile ya Meru.